Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Lino kutoka mkoa wa Njombe anatuhumiwa kwa kuchoma nyumba ya aliyekuwa mpenzi wake, ambapo mwanamke huyo aliyefahamika kwa jina la Argentina ameeleza hali halisi ilivyokuwa mpaka kupelekea mwanaume huyo kuchoma nyumbani ambapo alikuwa akiishi. Mwanamke huyo aliyefahamika kwa jina la Argentina ameeleza hali halisi ilivyokuwa mpaka kupelekea mwanaume huyo kuweza kuchoma nyumba yake. Argentina anasema wakati akiwa kazini, mpenzi wake huyo ambaye wameanzisha mahusiano kwa muda wa wiki 3 tu aliweza kwenda katika eneo lake la kazi ambapo yeye anauza kitimoto. Kwa hiyo alikuja akamkuta yupo na mteja na mchumba wake huyo kuweza kupaniki kuona mwanaume yule yupo jikoni ambapo Argentina anaandaa biashara yake kwa ajili ya wateja. Na alipouliza alisema huyu ni mteja tu kama wateja wengine. Ndipo Lino alipoamua kuanza kumpiga yule mwanaume.
Leo akatokea ninakofanyia kazi, mimi nauza kitimoto. Akasema huyu ni nani amekaa jikoni? Nikasema ni mteja anasubiri nyama iive. Akasema ndio akae jikoni. Nikasema yeye anasubiria nyama yake iive. Pale pale akaanza kumpiga. Mimi nikaanza kuamua. Nilipoamua yule kaka kakimbilia nje, akavua shati, akamwachia yeye. Alipomwachia yeye akarudi. Aliporudi pale akasema, Janet, mbona nifanyie hivyo? Nikasema nakufanyia nini? Mbona nakalisha mtu jikoni? Nikasema huyu ni mteja. Kama wewe huna moyo, bora uniache tu. Mbona hapa ni sehemu ya kazi? Nitakuwa nahudumia wanawake tu, hapa nahudumia mimi watu wote. Kwa hiyo ukimuona hapa usifikirie mabaya, ni mteja. Akasema hamna, haiwezekani. Jana nimemwona amekaa hapa hapa, nikasema ni mteja.
Mara baada ya kumpiga, Lino alichukua jukumu la kwenda nyumbani kwa Argentina na kupewa funguo kwa sababu tayari alikuwa anafahamika pale nyumbani. Akachukua funguo na kuingia chumbani kwa Argentina. Argentina mahali alipokuwa anaishi ni sehemu ambako amepanga, hajajenga, hivyo sio nyumbani kwake. Lakini mwanaume huyo alichukua jukumu la kuweza kuwasha moto chumba cha Argentina na kuleta madhara katika vyumba vingine. Mpaka sasa mwanaume huyo ametoroka na hajulikani alipo, hivyo jeshi la polisi linamsaka ili kuweza kutoa maelezo.
Wauliza watoto wakatoa ushuhuda kusema, watoto wakasema kuna baba alikuja hapa, alifika hapa akapiga hodi, alipopiga hodi wakamfungulia, alipomfungulia akasema anahitaji kulala. Kumbe tukio lake alitaka achome nyumba, achome na pamoja na watoto. Watoto waliposikia kuna moto wabidi watoke wanakimbia nje.
Taarifa kamili zitaendelea kutolewa hapa Nje ya Box TV. Jina langu ni Nifa Alice. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.